Bwana Yesu ametupa neema ya kujifunza somo hili. Lakini kabla ya kuanza, tunaweza kukumbuka jambo hili. Mungu ametupa neema akasema, fundisha watu maisha. Lakini aliponituma kufundisha watu maisha, sio nje ya utakatifu, kwa sababu Mungu siku zote ni mtakatifu. Maisha anayoyataka yeye ni maisha matakatifu. Kwa maana hiyo, anaponiagiza kufundisha watu maisha, maana yake anataka maisha matakatifu, watu yaelewe maisha matakatifu. Unapoishi hapa duniani, kumbuka kwamba unapaswa kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo njia ya kwake itakuongoza mpaka kwenye maisha yale yajayo ya uzima wa milele. Kwa maana hiyo, vitu ambavyo tunaviishi hapa duniani ndivyo ambavyo vitampa mtu kuionyesha njia ya kwake. Mambo ambayo tunayaacha yasiyo sababu, mambo ambayo tunayakumbatia tukifikiri yana sababu, mambo ambayo tumeyang'ang'ania kwamba yana sababu ama hayana sababu, hayo tunayoyang'ang'ania ndiyo yatakayo determine, ndiyo yatakayoonyesha njia ya mtu hapo baadaye. Kwa Mungu kusema tujifunze maisha, maana yake anataka maisha matakatifu. Hayo maisha matakatifu ndiyo yatakayoonyesha maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo Mungu anaposema tujifunze maisha, hamaanishi kwamba turizike na maisha ya hapa duniani kama ilivyo leo. Mtu anafurahi injili ya miujiza. Miujiza sio mibaya hata kidogo, hilo unielewe. Miujiza sio mibaya, isipokuwa ubaya unakuja wapi? Mtu kuweka imani kwenye miujiza badala ya kuweka imani kwa Mungu aliye hai. Miujiza ilikuja kwa ajili ya watu wasioamini. Watu wasioamini, mtu anayepita kwenye pito gumu, lile pito gumu likamfanya kuto kuona mbele, Mungu anamfanyia muujiza ili arudishe imani yake, amtazame kwamba Mungu yuko naye. Kwa sababu kuna wakati mtu anafikiri kwamba pito analopitia Mungu amemwacha. Kwa mara nyingi Mungu anajitambulisha kwa watu kwa kupitia miujiza. Za leo watu wengi wameweka imani zao kwenye miujiza wakazitoa kwa Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo, katika kujifunza maisha huku, Mungu anataka tujifunze na mambo haya ili ya kwamba tuweze kuona tunaelekea wapi. Siku ya leo Mungu ametujalia kujifunza neno linalohusu injili ya hila. Lakini tukumbuke kwamba kanisa jema linaanzia nyumbani. Kwa hiyo hakuna familia inayoweza kuwa salama, hata watu wao wa ibada kiasi gani, ikiwa hawajalijua hili, hawawezi kuwa salama. Mwisho wa siku tutayaona haya yanayotokea siku ya leo. Mtu atakuwa kanisa lile, kanisa lile, kanisa lile, lakini hata kuwa kanisa lile na lile na lile, bado matokeo hayataonekana. Kwa sababu moja, tukiyajua haya tunaweza kuvuka. Injili ya hila ni wakati ambao injili ya hila imetawala pande zote duniani. Mashindano ya injili, lakini sio imani ya injili ya Kristo, isipokuwa mashindano kwa ajili ya upotovu. Ukisoma Wafilipi 1:15 mpaka 18 pale anasema wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, wengine kwa nia njema. Hawa wanahubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakizani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia yote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, na nami nitafurahi. Mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anaeleza hisia zake juu ya imani yake mbele za Kristo Yesu, kwamba kuna wengine wanaihubiri Injili wakijua kabisa tunamhubiri Kristo kwa moyo mweupe, moyo safi kabisa, lakini kuna wengine wanaihubiri Injili kwa ajili ya husuda na fitina, wivu na ufitini, wivu na unafiki. Na ndio maana siku ya leo unakuta madhabahu nyingi, mahubiri yaliyoko madhabahuni ni mahubiri ya kujinadi watu, sio mahubiri ya kumtukuza Kristo aliye hai, sio mahubiri ya kuwafundisha watu pendo la Mungu, Sio mahubiri ya kutukuza ufalme wa mbinguni, ni mahubiri ya watu kujiinua, ni mahubiri ya watu kujikuza, ni mahubiri ya kuinua watu kwa namna ambayo ni ya kidunia kabisa. Ni mahubiri yanayotumia hekima ya kidunia kabisa, sio mahubiri yanayotukuza ufalme wa mbinguni. Sasa hapo mtumishi wa Mungu huyu anasema, kwa kuwa nimejitokeza kuhubiri injili ambayo Kristo alinituma, wengine wanaihubiri ili kunikomesha, ili kunikomoa, nizidi kuwa kwenye vifungo, kwamba wanaihubiri injili kwa kumfanya yeye aonekane anahubiri vibaya, kwa kumfanya yeye aonekane hahubiri chochote chenye maana, ila wao wanahubiri vyenye maana. Lakini anasema maadamu niliitwa kwa ajili ya Kristo na maadamu wanazidi kulitaja jina la Kristo, mimi nashukuru, kwa sababu wakifikiri ya kwamba wananitangaza vibaya, wananifanyia ufitini, wanazidi kuniongezea dhiki, bado wanalitaja jina la Kristo ambaye nimetumwa kumtangaza. Kwa hiyo kadri wanavyolitaja jina la Kristo ambaye nimetumwa kumtangaza, atazidi kujulikana na wenye ufahamu, Roho wa Mungu atazidi kufanya kazi kwao. Kwa maana hiyo atazidi kuwafundisha habari ya Kristo ni nani. Hata wakimtaja kwa hila, hata wakifanya kwa hila, bado Roho wa Mungu atazidi kufundisha watu habari ya huyo Kristo. Kwa sababu leo ukisikia habari ya gari fulani, habari ya kitu fulani unachokipenda, utatafuta kukijua. Habari ya kitu fulani kinachoshtusha jamii, utatafuta kukijua. Ukikuta watu wanapigana leo barabarani, utatafuta kujua sababu ya kupigana kwao. Kwa hiyo kadri mnavyofikiri kwamba mnashindana na mimi katika kuhubiri Injili, watu wanaosikia habari ya Injili hii watatafuta kujua hicho kinachohubiriwa ni kitu gani. Watakapotafuta kujua, Roho Mtakatifu ataingilia kati na kuwajulisha ni kitu gani kilikuwa kinahubiriwa. Kwa hiyo atawajulisha habari ya Kristo na mwisho dunia itamjua Kristo. Basi pointi yetu ya kwanza, mashindano. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi 2:12 mpaka 15, anasemaje? 2:12 mpaka 15 anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Unamuona mtumishi wa Mungu huyu akawa anawaongoza walio chini yake kuifanya injili ya kweli, injili ya haki, kwamba waepuke mashindano siku zote na manung'uniko. Kwa nini? Wanapokuwa watumishi ama kundi la watumishi, mara nyingi sana huwa wanashindania maono, mara nyingi sana huwa wanashindania karama, wanashindania vipawa. Wanapokuwa wanafamilia mahali, mtoto mmoja akatumia kipawa chake vizuri, karama yake vizuri, mzazi akampenda kulingana kwamba amejisogeza mbele za Mungu, wengine wataanza kushindana naye, kama kwa Yusufu na ndugu zake. Mungu alivyojitukuza kwake, ndugu zake walianza kumshambulia. Mwisho wa siku neema haikuzaliwa kwao, ikaenda kuzaliwa utumwani. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye familia zetu siku ya leo. Familia nyumbani, mfano wa Yusufu kwenye familia yake, lakini ndani ya kanisa unakumbuka kwamba hata siku ya leo kwa jicho lako ukitazama ndani ya kanisa, mwili wa Kristo unashindikanika kutengenezwa ndani ya kanisa. Viungo vya Kristo vinashindwa kuungana ndani ya kanisa kwa kushindania maono, kwa kushindania pesa, kwa kushindania vitu viharibikavyo. Upendo wa kweli haupo, unahubiriwa lakini haupo. Ni heri kula konzi moja pamoja na jirani yako, pamoja na mwenzako, kuliko kula konzi mbili na kujilisha upepo. Mashindano, matukano. So kama Mungu amewakutanisha, maana yake alitaka mtengeneze familia. Mungu ameikusanya, alitaka muende pamoja, na ndiyo maana andiko likasema jinsi gani ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja na kupendana. Maana yake Mungu alishaliona hilo ndani ya familia, upendo haupo. Ndugu kukaa na kupendana ni ngumu, na ndio maana ukikuta ndugu wamekaa na kupendana ndani ya familia, familia ile inapendeza sana na inaogopesha hata barabarani. Adui akitaka kuisogelea anaogopa, maana utiisho wa Mungu unakuwa umeifunika. Sasa adui anachotafutaga ni kuivunja tu ile familia ili upendo uondoke, lakini Mungu yuko pale katikati, maana wamemfanya Mungu kuwa kinga yao. Utaanza sasa kuona rafiki fulani analeta ufitini, analeta ufitini, lakini kila mtu anajua huu ni ufitini. Kwa hiyo mnarudi mnakutana pamoja. Kwa siku ya leo, maisha yanavyoendelea, injili ya hila, unaenda kanisani, unaelezwa vitu vya uharibifu kwenye familia, umeshindwa kusimama vizuri, unaikosa hekima ya Mungu. Ukija chuki kwenye familia, ukirudi kanisani, kanisani nako hakuna muunganiko unaostahili. Kwa hiyo unakuta hila inaanzia kanisa la nyumbani, kanisa la mjumuiko, hila inazunguka kila mahali. Mashindano yanaanzia pale, kama huyu, kama huyu, kama yule, kama yule. Injili ya hila. Kumbuka, injili imetawala maneno ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana unaona siku ya leo habari ya wokovu inatukanwa sana, lakini tunapaswa tu kurudi mbele za Mungu ili Mungu atuinue tena, aturehemu tena, atusaidie, maana ni kipindi cha mwisho. Sasa unapokuta mashindano mahali popote, mashindano hayo maana yake ni vita, mashindano hayo maana yake ni chuki. Hivi vyote viwili, vita na chuki, vinaalika mauti, iwe ni mauti ya imani, iwe ni mauti ya kimwili, iwe ni mauti ya mjumuiko wa vitu vya kwako au kipato cha kwako, uchumi, elimu, mauti. Vita vikitokea mahali popote, chuki lazima ipo hapo. Hakuna vita pasipo chuki, hakuna mashindano pasipo chuki. Mashindano yanapotokea popote, maana yake chuki imeingia kati, na chuki vikiungana hivi, mauti inakuja. Utashangaa imeingia kwenye uchumi, imeingia kwenye afya, imeingia inapiga imani, imeingia kwenye maisha kiujumla, na mwisho wa siku kusudi linapotea. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo Mungu anatufundisha leo ili tuviingize kwenye maisha, tujifunze namna ya kukabiliana na injili ya hila inayotawala siku ya leo. Badala ya watu kumjua Mungu, wanajua vitu. Mwingine anahubiri injili ya kweli, mwingine anahubiri habari ya vitu. Kwa maana hiyo mashindano lazima yatokee, hila. Na wanadamu wengi wanakimbilia vitu badala ya kukimbilia injili ya kweli. Hivyo imani za wengi zimezikwa zikitegemea vitu badala ya imani hizo kuamka, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Neema ipo nyingi sana, lakini nguvu ya Mungu inapotea, kwa sababu Mungu anaachilia neema kwa nguvu ili ya kwamba tuipate hiyo neema angalau tuingie mbinguni, lakini inakuja na kupotea, inakuja na kuvuja, inakuja na kuvuja, kwa sababu nguvu zetu tumeziweka kwenye kubeba vitu na si imani aliyotuagiza Yesu Kristo. Pointi ya pili, uaminifu. Ukitaka kushinda injili ya hila, imani za hila zilizopenya kwenye familia zetu siku ya leo, kwenye maisha yetu siku ya leo, tunaweza kujifunza vitu hivi. Uaminifu. Popote palipo na uaminifu, lazima pawe na haki. Usipoweza kutenda haki, maana yake uaminifu haupo. Pawe na amani. Usipoweza kutafuta amani, maana yake uaminifu haupo. Uaminifu ukikosekana popote, amani baina ya hao watu waliokoseana uaminifu haiwezi kutawala. Haki ikikosekana popote, uaminifu hauwezi kutawala. Furaha, uaminifu ukikosekana, furaha haitakuwepo.
Kwa maana hiyo, eneo la uaminifu, ili ya kwamba uweze kuvuka, unatenda uaminifu, lazima kuwe na haki, amani na furaha. Na anayetenda uaminifu siku zote anaweza kukutana na vitu hivi. Yesu alitenda uaminifu, lakini bado dunia ilimkataa. Yesu alitenda uaminifu, lakini bado makuhani walimkataa, bado waliokuwa wamesimama, waandishi, walimu walimkataa. Yesu alitenda uaminifu, lakini dunia ilimkataa, ila ilimtambua siku anapaa. Unaweza ukatenda uaminifu na bado ukatukanwa sana. Ni eneo ambalo tunapaswa kujifunza hilo. Hiyo ni pointi yetu ya pili, uaminifu. Ukitaka kulihakikisha hili, tunaweza kusoma kile kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili 11:1 mpaka 5. Paulo anazungumza na mitume walio chini yake, anawafundisha, lakini anawaacha sasa eneo analowaacha, anawapa usia huu. Ubikira anaouongelea hapa ni kile kiini cha imani zao ambacho anakionea shauku, anakionea wivu wa Bwana wa majeshi, kwamba nyoka kama alivyomdanganya Adamu na Hawa pale bustanini, asije akawadanganya na ninyi. Kumbuka hichi kiini cha imani na maagizo ya Mungu ndicho ambacho shetani alikigusa pale bustanini, macho yakafunguliwa kutazama visivyofaa, na wakati Mungu alitaka tutazame vifaavyo vile alivyotuambia. Kwa hiyo Paulo akawa anaumia anapoacha, maana wamezoea kuwa naye. Kwa hiyo kama wamezoea kuwa naye, anapoacha pale wafanye injili, anawahusia sasa wawe makini, maana ameshatengeneza imani zao, wamemjua Kristo wa kweli, wamemjua Roho Mtakatifu. Sasa asije nyoka akapitisha hila akaiharibu imani ya kwao, kile kiini cha imani ya kwao, kama alivyopenya pale kwenye bustani ya Edeni. Uaminifu wa Adam na Hawa ukavurugwa pale mbele za Mungu. Mungu anawaambia hivi, adui akaja kusema hivi, maana yake uaminifu wa kwao ukavunjika, haki ikakosekana, amani ikakosekana, furaha ikakosekana, wakajiona sio wenye haki tena, wakajiona uchi, walikosa furaha, amani ikaondoka. Maana yake ufalme wa mbinguni umewaacha. Tunajifunza kila kitu, tunajifunza kila wakati hichi kitu, tunajifunza kila wakati neno hili. Kipindi cha kwanza kabisa Mungu alichotusaidia kukiposti hewani kupitia chaneli hii, Mungu alitufundisha juu ya ufalme wa mbinguni, kwamba usoma Warumi 14 pale 17 nadhani, anasema kwa maana ufalme wa mbinguni si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha. Kwa hiyo viungo vitatu hivyo ndivyo vimetengeneza ufalme wa mbinguni, vimetengeneza ukuu wa kiti cha enzi cha Mungu: haki, amani na furaha. Na ndio maana mpaka leo Mungu anaenda kushtakiwa mambo ya kwetu na Ibilisi, na anamsikiliza kwa sababu Mungu ni wa haki. Kwa maana hiyo, shetani asije akaondoa hivi vitu ndani yako, kwa sababu akiviondoa hivi ameondoa ile testi ya ufalme wa mbinguni ndani yako. Na ndio maana adui anapenda kuondoa amani ya watu, kuiba amani ya watu ili ya kwamba wakose mwelekeo, kuiba furaha ya watu, kuiba haki. Anakosesha watu haki ili ya kwamba wakose mwelekeo. Lakini wala usichoke, endelea kutenda haki, endelea kutenda haki mpaka mwisho, kwa maana Kristo alitenda haki na bado aliletewa taabu. Alitenda haki lakini bado alionewa. Lakini endelea kutenda haki, muda unakuja ambapo watakatifu watacheka na kufurahi, kumbe Bwana alikuwa anawatazama. Kama si Bwana Israeli, na aseme sasa. Pointi ya tatu, tahadhari. Unapokuwa mtu wa tahadhari, lazima uvumilivu kiasi uwepo pale, upole kiasi uwepo pale, mafunuo yatokee pale. Uvumilivu ukiwepo wa kiasi pale, upole kiasi ukiwepo, mafunuo utayapata. Katikati ya uvumilivu utasoma na neno la Mungu. Katikati ya upole utatafakari na neno la Mungu.
Katikati ya upole na uvumilivu, kusoma neno la Mungu na kulitafakari, mafunuo yanatokea. Upole, Roho Mtakatifu awepo pale, mafunuo yanatokea. Mafunuo yakitokea, maana yake uvumbuzi unatokea. Uvumbuzi ukitokea, ubunifu nao unaingia kati. Kwa maana hiyo, vikitokea hivyo vyote, unashangaa uelewa umetokea. Kwa maana hiyo, vitu vyote hivi sita lazima vitakuwepo ndani ya tahadhari: uvumilivu kiasi, upole kiasi, mafunuo, uvumbuzi ama ubunifu. Lakini pia utashangaa uelewa umetokea. Kwa katikati ya tahadhari, utaelewa ufanye kitu gani wakati huu, utaelewa uende njia gani wakati huu. Kwa maana hiyo ni vitu vya kuelewa tu. Haya yanapotokea sasa, utashangaa mtu ameweza kuvuka. Wakati mwingine ataucheka wakati uliopita, kwa sababu alifika mahali kwenye ukingo, lakini alikuta njia. Alikutana ukingo, lakini alijikuta amevuka. Waling'oa daraja, lakini alijikuta amevuka. Waliharibu ngazi, lakini alijikuta amevuka. Walibomoa, wakaweka vikwazo, lakini alivuka. Na ndiyo maana maandiko yanasema njia ile iendayo uzimani ni nyembamba. Haikumaanisha nyembamba kama tunavyofikiri, isipokuwa ile njia ina upinzani mwingi. Tena inawezekana ndiyo njia pana sana, lakini upinzani umetawala kwenye ile njia, moja kwa moja inakuwa nyembamba. Yesu atakufungulia njia iliyokuwa imefunga, na wembamba wake atafungua njia ya kukutosha wewe, na utapita katikati ya tahadhari, katikati ya uaminifu, katikati ya kuepuka mashindano yasiyokuwa na maana, huku ukishindania imani ya Kristo halisi. Asante sana. Kwa hiyo tusome Wakorinto wa pili 11 ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Walitokea wapendwa wakajitoa kwa ajili ya Paulo, walitokea wakajikusanya kwa ajili ya Paulo. Hivyo ndivyo ambavyo Paulo alivumilia navyo, ili ya kwamba kazi ya Mungu iende mbele, ili ya kwamba kusudi la Mungu liende mbele. Alisimama nayo ili ya kwamba kazi ya Mungu iende mbele. Hakumtegemea mtu, hakumzonga mtu, hakutumika kumrudisha mtu nyuma. Maana shetani huwa analeta shida, analeta tabu, adha, analeta dhiki, ili ya kwamba mtu alemee watu, alafu hila iingie kati. Ikishaingia hila katikati, aweze kupata mlango wa kuvuruga ile huduma, mlango wa kuvuruga ile Injili. Na Mungu alimfungulia Paulo, kwa sababu ikiwa umeitwa na Bwana, milango itafunguka tu. Milango ikamfungukia sasa, kwa kuwa tayari aliitwa. Ilipofunguka ile milango, akayatimiza yale. Katika kutimiziwa vile vitu hakutegemea chochote, alijikuta amefanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na mwisho aliwaeleza wazi kwamba sikumlemea mtu yeyote, kama injili ya Kristo ilivyo ndani yangu. Maana yake na wao pia walitazame hilo, wakaliishi hilo, ili ya kwamba wasiambiwe wameonea, wasiambiwe wametesa watu, wasiambiwe walikuwa watu wa hila. Maana watu wa hila wanatafuta sababu namna ya kuikosoa injili ya kweli. Ndio maana nawaambia sio kwamba sikuwapenda, nawapenda, ila Mungu anajua mwenyewe. Maana yake neno hili unaliona hata kwa Ezekieli aliyeambiwa na Mungu afufue mifupa, alikataa akamwambia Mungu, unajua wewe. Maana yake majibu yote yako kwa Mungu. Na Paulo amewaambia Mungu anajua, kwa sababu Mungu ndo anaojua ukweli ulioko ndani ya Paulo, kwamba si kwamba hawapendi kwa kukataa vitu vyao, isipokuwa alikuwa anataka asimlemee mtu yeyote, shetani asipate namna ya kuingiza hila katikati yao.